Na unajua sauti imekatikia kuanzia wapi?
Mbona makubwa?
Kwenye wimbo ni kuna ile sehemu apiga Ibilisi wakati sana napanda sasa kurudi kwenye sauti ya kawaida ndo balaa likawa pale.
Mimi nitakuwa mtu wa mwisho, japo hivyo vitu vipo, kuamini jambo la ushirikina kwa sababu Paten anafanya show sana sasa hivi.
Kuamini kwamba ushirikina mfululizo.
Yaani Paten, niseme Paten amechukua nafasi ya msanii Dulla Makabila kama alivyokuwa Dulla Makabila hapo awali.
Unawachonganisha
Ay.
Yani nasema kuchukua vipi?
Juma.
Dula unajua alikuwa anafanya show mfululu, eh? Sasa hivi kazi zimepungua kabisa. Sasa hivi naona Paten sasa hivi anafanya sana show mfululu za siasa.
Dula saizi, lakini ukiangalia ni kweli kwa sababu za siasa, zile show zote za CCM.
Alafu yule mtoto hakuwahi kufanyaga show za vile. Ndio kwanza kaanza mziki. Dula mkongwe.
Kaanza
Wakina Diamond, huyu anasema akina Diamond ni mkongwe, Diamond ni mkongwe katika show.
Sema naye
Kwa hiyo kufanya Diamond anaweza kufanya hata show 4 kwa siku.
unataka kusema nini wewe?
Mimi nataka kusema kwamba management ya Paten wampumzishe mtoto. Kwanza bado mdogo, anywe maji mengi, ale chakula kizuri, mpelekeni apartment au hoteli nzuri ama nyumbani, apumzike, alale, azime simu kwa muda fulani.
apumzike masaa 8.
Waache wamgangue ndugu yangu.
Akumgangua amgangue, lakini sasa apate muda mapumziko,
Labda Juma, ngoja tukuulize,
awe na energy nzuri.
na inayosemekana kwamba ukiingia kwenye anga za Dulla Makabila maanake mwisho wako unakuwa mbaya.
Kwa hiyo unataka kusema Dula, unataka kusema nini? Usinigombanishe na Dula, mimi sitaki bwana.
Lakini mbona tushawaona wasanii
Sitaki sasa.
Hebu mwache
wakubwa maarufu sauti zimewakauka stejini?
Kawaida tu,
Yaani sio kwamba eti
Adija, hebu
kawaida.
ndio ya kwanza.
mwachie kwanza.
Sema kwa labda kwa sisi Waswahili, kwa sababu mtoto anafanya vizuri na mwamba
Ya. Labda Adija, ngoja nimuulize tena swali hili.
Na kwa nini akiwa backstage sauti itoke, akifika on
bwana Abdalla
Akifika nani? Maanake hapa meneja akasema labda Juma,
stage sauti ikatike? Yaani hapo imekuwaje hiyo?
Wadada.
naomba nikwambie, je, hayo malalamiko ni kwamba wasanii wa Singeli kila mtu analalamika kwamba ukimpita Dula kidogo alikuwa barobaro, ukimpita Bwana Abdalla kwenye
Wadada.
Wandula.
hizi show za serikali basi unakuwa umetafuta vita nyingine.
No. Unajua kila kitu ni riziki, eh? Riziki inakuja leo unayo mfululizo, kesho inaenda kwa mwingine. Sio kila siku, sio kila siku wewe.
Alilalamika barobaro pia.